Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nina muda mchache mfupi nataka nizungumze nanyi na kuhusiana na jambo ambalo wengi kati yetu tunaona ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo linaweza kuangamiza au kuharibu amali zote ambazo mtu anaweza kuzifanya. Nalo si jambo jingine, ni jambo la ria. Ndugu zangu, hili limeenea sana katika jamii tulizonazo, na saa ingine mtu anaenda anafanya kitu chake anahisi anadhani kwamba akifanya vile basi jamaa zake waliomzunguka marafiki zake kufurahia kwao au kumsifia kwao, basi huku kumemnyanyua yeye. Hapana, sio hivyo, bali anatakiwa afanye amali ile atarajie kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atarajie kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wengi wanafanya amali wanahisi ni amali za kheri, lakini kumbe wanafanya ria. Na ria ni kitu gani ndugu zangu? Ni mtu ameazimia kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na kuwaonyesha watu wengine ili wamsifie katika kazi ile ambayo anaifanya. Hili ni katika mambo makubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia akasema, akhwaf ma akhafu alaikum ashirku al-asghar. Akasema kwamba katika mambo makubwa ambayo nakuogopeeni nyinyi mwana umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema si jambo jingine ni shirki ndogo. Kwa nini? Mtu anaweza kuingia katika shirki ndogo na asijitambue, anaweza kuingia katika ria asijitambue. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema anatuogopea hii shirki ndogo, si jambo jingine bali ni ria. Shirki ndogo ilikusudiwa ria, kwa maana kwamba mtu anafanya jambo lake, analipamba, analiweka vizuri katika mapambo mbalimbali, lakini lengo lake kubwa anataka watu wamsifie, anataka watu wastaajabu na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo hajakusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali amekusudia kuwaonyesha watu. Lakini hili naomba nifahamishe pia, baadhi ya watu wanaweza kushindwa kuelewa kwamba je, mtu ameamua kutoa zaka yake hadharani, watu wengine pia wakahamasika, hii naye pia inaingia katika ria? Hapana, katika Uislamu kama nia yako huja kusudia kumuonyesha mtu, bali umekusudia kumhamasisha mtu mwingine pia atekeleze lile, haitoingia katika hukumu ya ria. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.